Habari kubwa jioni hii hapa tunaambia kwamba Hezbollah wamemzika kamanda wao ambaye aliuawa katika shambulio la Israeli huku mzozo bado ukiongezeka. Tunakuletea sasa taarifa kutoka kwa mazishi ya kamanda mkuu wa Hezbollah Ibrahim Akili ambaye aliuawa katika shambulizi la Israeli kwenye viunga vya kusini mwa Beirut siku ya Ijumaa. Shambulio hilo ambalo liliashiria kuongezeka kwa awamu ya sasa ya mzozo wa Israeli pamoja na Hezbollah ambao ulianza tarehe 8 Oktoba. Hivi ndivyo wiki hii imekuwa. Siku ya Jumanne tarehe 12 aliuawa na maelfu kujeruhiwa baada ya pages ambazo zinatumiwa na Hezbollah kulipuka nchini Lebanoni. Siku ya Jumatano, simu za upepo ambazo zinatumiwa na Hezbollah pia zililipuka na kuua watu takriban 27 na mamia kujeruhiwa. Hezbollah ililaumu Israeli kwa mashambulizi hayo, wakati Israeli ikikataa kutoa maoni na inachukuliwa kuwa inawajibika. Siku ya Ijumaa, Israeli ilisema kwamba ilifanya mashambulizi ya anga katika kitongoji cha Dahiyeh, ngome ya Hezbollah kusini mwa Beiruti. Hezbollah ilisema Akili aliuawa katika shambulio hilo. IDF inasema kwamba iliua watu kadhaa wakuu ndani ya kundi hilo. Wizara ya Afya Lebanoni ilisema takribani watu 45 wakiwemo watoto watatu waliuawa katika shambulio hilo karibu na mahali ambapo mazishi ya siku ya leo yamefanyika. Maandalizi makini ambayo yamefanywa kwa ajili ya mazishi ya kamanda wa jeshi la Hezbollah Ibrahim Akil, wanasema huku safu za viti vya plastiki zikiwa zimewekwa mbele ya zulia jekundu. Sherehe hiyo imefanyika katika kitongoji cha kusini mwa Dahiyeh huko Beiruti, ngome ya Hezbollah. Maulamaa wa Kishia waliketi katika safu ya mbele. Wanaume wengi wamekuja kuombeleza, wamevaa nguo nyeusi na mikanda ya njano ya Hezbollah shingoni mwao. Kumpoteza Akili ni pigo kubwa kwa kundi hilo lenye silaha baada ya mfululizo wa mashambulizi ya kufedhehesha ya Israeli na kulipua vifaa vyao vya mawasiliano vya pagers pamoja na simu za upepo. Naibu katibu mkuu wa Hezbollah Sheikh Nasim Hashim alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wamehudhuria, aliketi mstari wa mbele kabisa. Maulama wengi wa Kishia walivalia vilemba vyeupe pia walijitokeza. Na wakati hayo mazishi yakiwa yanaendelea, tunaambiwa jeshi la Israeli limesema kwamba liko tayari kuchukua hatua yoyote ambayo inahitajika dhidi ya Hezbollah. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema Israeli itachukua hatua zozote zile ambazo zinahitajika kurejesha usalama na kuwarudisha watu salama kwenye makazi yao kwenye mpaka wa Israeli pamoja na Lebanon. Akizungumzia mzozo ambao unazidi kuongezeka kati ya Hezbollah pamoja na Israeli, katika taarifa ya video katika mtandao wa X, Benjamin Netanyahu alisema kundi hilo ambalo linaungwa mkono na Iran lilishambulia Israeli bila kuchochewa kabisa tangu tarehe 8 Oktoba na kulazimisha Waisraeli takriban 60,000 kuondoka makwao mpakani. Katika miezi iliyofuata hawajakoma hata siku moja, anakuambia hutushambulia. Hakuna nchi ambayo inaweza kukubali kurushiwa roketi kwa miji yake, hatuwezi kukubali, alisema Benjamin Netanyahu. Balozi wa Irani ametuma ujumbe wa kwanza tangu mlipuko wa pages. Mojtaba Amani, balozi wa Irani mjini Lebanoni, anasema kwamba anaendelea vyema baada ya kujeruhiwa wakati wa wimbi la kwanza kabisa la milipuko ya vifaa vya mawasiliano vya pagers siku ya Jumanne iliyopita huko Beirut. Katika chapisho katika mtandao wake wa X, anawashukuru madaktari wa Lebanoni pamoja na Irani kwa matibabu pamoja na majeraha yake. Haijabainika ikiwa yeye binafsi alichapisha ujumbe huo, lakini hayo ni mawasiliano yake ya kwanza tangu mlipuko huo. Ripoti nyingi zimedokeza kuwa huenda alipoteza jicho na kupata majeraha mabaya wakati pager zilipokuwa ameibeba. Ripoti hizo zinakanushwa na ubalozi wa Iran mjini Beirut ambao umekiri kwamba aliumia mkono ambao utahitaji matibabu ya muda mrefu. Pia alisema kwamba anatarajiwa kuweza kuona tena.
Video mbili fupi fupi zilizotumwa katika mitandao ya kijamii siku ya Jumanne iliyopita zilimwonyesha Amani akishtuka kwenye gari huku uso wake ukiwa umefunikwa na kitambaa cheupe kilichokuwa na damu, huku mkono wake mmoja ukiwa na majeraha. Maswali yameibuka kuhusu kwa nini balozi wa Irani alikuwa akitumia pagers ambayo ilikuwa imeingizwa nchini humo kwa ajili ya kutumiwa wanachama wa Hezbollah. Lebanoni inasema watu watatu waliuawa katika mashambulizi ya Israeli pia. Wizara ya Afya Lebanoni imesema watu watatu wameuawa katika mashambulizi ya Israeli katika miji mitatu tofauti. Kwingineko, Hezbollah ilitangaza leo hii Jumapili kwamba wapiganaji wake wawili wameaga dunia. Haijabainika ikiwa wapiganaji hao wawili wamejumuishwa katika idadi ya vifo ambavyo vimetangazwa na Wizara ya Afya Lebanoni. Hospitali ya Haifa inahamisha wagonjwa hadi kwenye maegesho ya chini ya ardhi. Wanasema hospitali ya Rambam katika mji wa Haifa kaskazini mwa Israeli inawahamisha wagonjwa kwenye kituo salama cha kuegeshea magari chini ya ardhi hadi itakapotangazwa tena baada ya makombora ya Hezbollah kufika katika mji huo. Video pamoja na picha ambazo zimeonyesha hospitalini hapo imeonyesha wafanyakazi wakiwabeba wagonjwa kwenye vitanda vya hospitali kupitia maegesho ya magari. Pia hospitali zote kaskazini mwa Israeli sasa zinafanya kazi ndani ya maeneo salama ambayo yametegwa, Wizara ya Afya imesema hivyo. Na wakati yakiwa hayo yanaendelea, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba wanamgambo wa Iraki wamethibitisha kujiunga na mashambulizi ya Hezbollah dhidi ya Israeli. Kundi la Islamic Resistance nchini Irani limesema kwamba limejiunga na shambulio la usiku la Hezbollah kurusha ndege zisizo na rubani pamoja na makombora huko Israeli kutoka Iraki. Katika msururu wa taarifa, wanamgambo hao wenye makao yake nchini Iraq wamedai kuwa wameanzisha mashambulizi mawili tofauti katika maeneo ambayo hayajabainishwa nchini Israeli, ikiwa ni pamoja na kuwashambulia walengwa kaskazini mwa Israeli alfajiri ya leo kwa kutumia makombora ya kusafiri. Taarifa zaidi za leo Jumapili asubuhi zimedai kundi hilo lilishambulia lengo muhimu huko Israeli kwa kutumia ndege zisizo na rubani, kulingana na wataalamu wa lugha ya Kiarabu wa BBC. Hapo awali, msemaji wa IDF aliwaambia waandishi wa habari kuwa kulikuwa na majaribio mawili ya kuipiga Israeli usiku kucha kutoka Iraki. Katika taarifa zaidi kwa umma, IDF imesema kwamba makombora ambayo yalirushwa kutoka nchi isiyojulikana kuelekea mashariki yalikuwa yamenaswa na hakuna uharibifu wowote au majeruhi. Moshi ulionekana ukipaa juu ya miji kaskazini mwa Israeli na Haifa kufuatia wimbi la mashambulizi ambayo yamefanywa kutoka Lebanoni siku ya Jumapili. Baadhi ya majengo ya makazi yamechomwa moto na wakazi kujeruhiwa. Vikosi vya uokoaji vilifika katika eneo la tukio kuwatibu majeruhi, huku vikosi vya usalama vya Israeli vikizingira maeneo hayo. Mji huo uko kusini zaidi kuliko mashambulizi ya awali ya roketi ya Hezbollah yameweza kufika. Pia Israeli imeamuru shule zote kaskazini mwa nchi hiyo kufungwa hadi siku ya Jumatatu jioni.